An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, imepokewa hadithi hii kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam lamma ba'atha Mu'adhan ila al-Yaman, kwamba mtume wa Allah wakati alipomtuma Muadh ibn Jabal kwenda huko al-Yaman, kwenda katika nchi ya al-Yaman, qala lah, alimwambia, akawa anampa maelekezo na kumpa nasaha na muongozo jambo gani la kufanya. Akamwambia, innaka ta'ti qauman min ahli alkitab, hakika wewe unawaendea watu katika ahli alkitab. Yani huko Yemen kuna watu katika ahli alkitab, kama inavyofahamika kwamba al-Yaman ilikuwa chini ya daulatu al-Rumaniya katika utawala na mamlaka na ya Warumi. Warumi waliitawala Habasha na al-Yaman na baadhi ya miji katika Aljaziratu al-Arabia, na wakaingiza Ukristo, na zaidi wao Ukristo waliutoa huko Habasha kupitia ndugu wawili Abraha na Asbah. Ndugu hawa waliokuwa katika Ukristo na wakiupigania mpaka Abraha akajenga kanisa kule Sanaa. Kwa hiyo wale ni katika ahlul kitabi. Sasa wewe Muadhi na kutuma unakwenda huko Al-Yaman, kule kuna watu wanaofuata kitabu, kuna Mayahudi, kuna Manasara kule. Faliyakun awwala ma tad'uuhum ilayhi, basi liwe lile la kwanza ambalo utawalingania kwenye hilo, liwe jambo la kwanza utakalowalingania shahadatu an la ilaha illa Allah, ni kushuhudia, kukubali kwa moyo au kukiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi kwamba hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Na hii ndio awwal wajibin ala man? Ala al-abidi au ala al-abid. Awwal wajibin ala al-abidi ma'rifatu al-ilahi بالتسديد. من قال هذا الكلام؟ قال السفاريني. ومن؟ نعم، سلم الوصول حافظ الحكمي قال مثل هذا القول بالتوحيد. هذا هو أول الواجب خلافا للأشاعرة. وفي رواية، na katika mapokezi mengine imekuja riwaya nyingine, ila yuwahidu Allah, walinganie kwenye lile la kumpwekesha Allah. Faliyakun awwalu ma tad'uuhum ila an yuwahidu Allah, basi liwe jambo la kwanza utakalolingania ni kwenye kumpwekesha Allah. Jambo la kwanza tauhid, sio mambo ya uchumi wala mambo mengine. Kwanza tukifika kwa watu tuwalinganie kwenye tauhid, waikubali, na wale ambao wamesilimu na Waislamu na wako sawa, tashihi ya hiyo tauhid, waifahamu tauhid. Fa inhum ata'uk lidhalika, ikiwa wao watakutii wewe kwenye hilo, kama wao watakutii wewe katika hilo, wakakubali wakashahadia wakawa Waislamu, fa'alimuhum, basi wafahamishe, fa'alimuhum, basi wafahamishe, anna Allah aftaradha alayhim khamsa salawatin fi kulli yawmin wa layla, kwamba Allah amefaradhisha juu yao swala tano usiku na mchana. Wafahamishe kwamba Allah amefaradhisha juu yao swala tano usiku na mchana. Fa inhum ata'uka lidhalik, kama wao pia watakutii kwenye hilo la swala, fa'alimhum anna Allah aftaradha alayhim sadaqatan, wafahamishe ya kwamba Allah amefaradhisha juu yao zaka, kwamba Allah amefaradhisha juu yao zaka. Wakishakubali shahada waambie kuna swala tano, wakikubali swala tano waambie kuna zaka, watoe zaka. Zaka hiyo tukhadhu min aghniyaihim, itachukuliwa kutoka kwa matajiri wao, faturaddu ala fuqaraihim, kisha itarudishwa kwa mafakiri wao.
Sio kwamba serikali ya Kiislamu itajilimbikizia hizo mali, itachukua mali zao itaweka kwenye hazina yake. La, itachukuliwa mali ya matajiri, watapewa maskini, kuwakwamua kutoka kwenye hali ngumu. Kwa hiyo tukhadhu min aghniyaihim, itachukuliwa kutoka kwa matajiri wao, faturaddu ala fuqaraihim, kisha itarudishwa kwa mafakiri wao wale wenye kuhitajia. Fa inhum ata'uka lidhalika, kama wao watakutii wewe kwenye hilo, fa iyyaka wa karaima amwalihim, basi tahadhari kuchukua zilizo nzuri nzuri katika mali zao, wanyama wao wazuri wazuri. Ikawa wamekubali kutoa zaka mathalan ya ng'ombe, ukaenda kuchukua yale madume makubwa mazuri kabisa au majike mazuri mazuri ukayachukua. Usifanye hivyo, acha, tahadhari na kuchukua zilizo nzuri nzuri katika mali zao. Karaima amwalihim mansub ala tahdhir, jamu karima wa hiya khiyaru almal wa nafaisihi, ile mali nzuri kabisa na mali ilikuwa na thamani, usichukue hiyo, chukua kati na kati. Kama ni zaka ya mbuzi, basi usichukue wale mabuzi wakubwa mabeberu yale ya mbegu ukayachukua, chukua kati na kati. Wattaqi da'wata almadhlum, yaogope maombi ya mwenye kudhulumiwa, iogope dua ya mwenye kudhulumiwa, itahadhari usimdhulumu mtu. Fa innahu, hakika mambo yalivyo, laisa bainaha wa baina Allahi hijab. Dhamiri hapo ni dhamiri shani ilikuwa, ndio maana ikisema fa innahu, kama ilikuwa inarudi kwenye dua ingesema fa innaha. Fa innahu, hakika mambo yalivyo, laisa bainaha wa baina Allahi hijab, hapana kati ya maombi hayo na kati ya Allah pazia lolote, hakuna kizuizi. Maadamu huyu ni madhulum na amemuomba Allah subhanahu wa ta'ala juu ya ile dhulma aliyofanyiwa, hakuna kizuizi. Umefahamu eh? Mimi naenda mbele. Kwa hiyo hadithi hiyo ni katika ushahidi wa kutosheleza juu ya kwamba watu watakiwa walinganie kwenye tauhid, bali at-tauhidu awwala, tauhidi ndio jambo la kwanza. Ukifika mahali basi wafundishe watu tauhid. Wawe makafiri basi wafundishe tauhidi au walinganie kwenye tauhidi waslimu, au wawe ni Waislamu wafundishe tauhidi waijue, si kwamba wao makafiri, la, waijue. Kama vile ambavyo hawajui kusoma Qur'ani, basi pia vile vile hawajui tauhidi, hivyo hivyo hawajui fiqhi na hawajui mengi. Kwa katika mambo ya msingi kabisa ya kuyazingatia ni kuwafundisha wao tauhid, na watu wakisoma tauhid